Wa kwanza. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Sikula chakula kitamu, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufanzi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya. Lakini tetemeko kuu liliwashika, hata wakakimbia ili kujificha.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ujumbe imenisumbua sana. Bwana asifiwe sana. Na sijui kama Mungu atatusaidia tuelewe. Danieli huyu kuna jina aliyekuwa anaitwa. Alikuwa anaitwa Belshaza. Lakini alipokuja katika uhamisho, Biblia inasema kwamba anaitwa nani? Danieli. Ili lile jina liweze kufanana na miungu ya pale. Halo. Na ndiposa unakuta unaitwa Mungwana, lakini ulipoenda kanisani ukaitwa Noeli, ili ukubaliane na zile sheria za yule Mungu. Sio kama mnanielewa hapo sasa. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Biblia inasema nini? Danieli alipoona yale maono, aliona yale maono peke yake. Ndio mara nyingi huwa nazungumza hapa habari ya wokovu na habari ya kuvunja madhabahu na habari ya kuelewa neno la Mungu ni wewe peke yako. Hata ukimwambia ndugu yako kwamba ninateseka, yeye hawezi kujua. Haleluya.
Hallelujah.
Hata wakati ulikuwa unaumwa na mkono, si ulimwambia? Si yuko na pastor kwa nyumba, si alikuwa anakumbia malombi, lakini si mkono ulikuwa unaendelea kuuma tena saa, maana haikufika, hukujua chanzo cha hii mkono iliharibikia wapi. Na ndiposa mara nyingi huwa naeleza watu kwamba mimi ninakuambia mara moja, kesho tena nikuombee tena, kesho kutwa. Hapana. Kama ni hii kichwa mpaka nijue hii kichwa ilitoka wapi mpaka inakuja kuuma wewe hapa. Hasa ndio watu hawataki. Haleluya.
Amen.
Wakati tulikuwa huko nyumbani, brother mwingine alikuja na ni brother yangu. Na akafurahi sana kwa sababu ya mkutano, kakuja tukakaa nyumbani, tukasema wacha tushukuru Mungu. Nilipoanza kuomba na yeye akaomba, tukaomba sote na mke wangu. Tulipoendelea maombi, Bwana akanipatia ufunuo. Najua yeye ni mtu wa kunyamaza. Hata akiwa mgonjwa, hata watu wengi wanajua kwamba akiwa mgonjwa yeye wanavumilia kisabu sabuni. Bwana Akaniambia nasikia wewe unaumwaga na kichwa hivi. Bwana ananiambia hivi. Kama kimeonekana, hai Bwana anatenda. Nikamwambia ilipoisha nikapata ufunuo. Nikamwambia wakati nikiwa mdogo mama yangu alikuwa anaumwa na kichwa mpaka anafunga nguo hapa hivi. Inamwagiwa mwambia basi channel ya ile kichwa ndio hii. Lakini hivi saa hii na haitaruka tena kwa watoto wetu. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna jambo ambalo nataka uelewe. Hawa watu utakuwa na wao ndani ya nyumba, hata kama ni bwana yako, hata kama ni watoto wako, hata kama ni bibi yako. Maono ya Mungu ni tofauti na mambo ya biashara. Haleluya. Biashara tunaweza tukafananisha, unauza nguo na wewe unauza nguo, wacha tuchanganye tuuze pamoja. Lakini neno la Mungu haliwezekani. Jambo ambalo limefanya hapa mshangao, ukisoma hapo kuanzia moja mpaka sasa tuje kufikia hapo, Biblia inasema yeye Danieli alionyeshwa peke yake. Haleluya.
Haleluya.
Na ndiposa unakuta saa hii watu wanateseka. Hata ukiambia mtu alio na shida akuje hapo, wewe ndio ulio na shida. Yule mtu hana shida, yule mtu amezoea shida. Haleluya. Yule mtu amezoea nini? Shida. Na watu ukimweleza kwamba hii shida inaweza ikaisha, hawezi kukuamini. Eh? Ama Bwana Yesu sana. Yaani unateseka, unateseka mpaka unasema mpaka wengine wanakuja wanakuvunja moyo. Unajua hii ukoo inakuwaga na hii ugonjwa aina hii. Sasa unafikiri utatafuta tena msaada? Bwana Yesu.